The playlist.
Bana Kassim, ulikuwepo katika zoezi lile la ufungaji ndoa wa Dogo Janja na Irene UWOYA and stuff like that.
Yep. Oh yeah.
Nilikuona pale na nini.
Oh yeah.
Wakati ulipopokea zile taarifa ambapo Dogo Janja anaenda kufunga ndoa, wewe ulizipokeaje?
Mimi nilipokea kawaida tu. Yeah. Na nimefurahi kwa sababu ni jambo la kheri, unajua.
Yeah.
Na mimi nawajua watu na mahusiano ya muda. Kwa hiyo nilipoona wamefikia hatua ya kuhalalisha jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, nilifurahi na nikashiriki kwa sababu ni jambo la kheri kiukweli.
Kitu ambacho watu wengi walifurahishwa siku ile pia ni kuona familia ya Tip Top imekutana tena.
Oh yeah.
Watu wengi sana mlikutana, na hii nadhani ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza mlikutana ile siku ambapo kulikuwa na kumbukumbu ya marehemu Abdu Bonge, ya?
Yes.
Mlikuwa Tip Top na nini.
Yes, yes.
Baada ya kuona vile ikaanza tena kurudisha hadi nyuma kwamba Tip Top ilikuwa na matatizo na nini, lakini kurudi tena kule ikaonyesha ni love.
Yep.
Kulikuwa kuna shida kweli hiyo kwamba Tip Top kuna matatizo na that time kama mmeyamaliza na ndio maana mkakutana?
Nafikiri shida bwana zilikuwa kikazi tu, na mimi nasema kwenye kila familia hakuwezi kukosa mgogoro.
Yeah.
Hakuna familia ambayo haina mgogoro, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni migogoro tu ya kifamilia, na ukiangalia time ile kidogo hata umri wenyewe sisi ilikuwa bado sana vile, umeelewa bwana, tumeanza kuhaso bado wadogo kiukweli.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah.
Lakini sasa tumekuwa na kila mtu amepata kile ambacho alikuwa anakipigania. Kama ni nafasi, kama umeelewa bwana, eh? Kama ni nini nini, kila mtu na target zake na kila mtu ameweza kufanikisha kwa wakati wake. Mimi sioni kama kuna tatizo.
Ya kizazi sana.
Yes, kama ni familia, kwa nini tusiwe familia? Kwa sababu kuna vitu ambavyo viko ndani tunahitajika kuvifanya nje na mziki.
Yeah. Yeah.
Ama vipi? Tuna watoto ambao pia inabidi wajue sisi tumetokea wapi. Inabidi mtoto wangu amjue Madii kwamba bwana huyu ni rafiki wa baba, walianza kutafuta maisha pamoja.
Walianza. Yes, yes.
Yes. Yeah.
Na hizo tofauti kuzimaliza, stuff like that.
Kabisa.
Linakuja swali kubwa hapa. Wakati ile Tip Top imekutana ikaungana na TMK ikatoka chama kubwa, ilikuwa ni MJ's Record, producer ni Makochali, ile ni hit kubwa sana ya muda wote ya Bongo Flava.
Yeah. Sana. Sana. Sana.
Ni hit kubwa ya muda wote Bongo Flava.
Sana.
Hiyo tunabidi tuibold hiyo. Itarudia tena collab kubwa kama ile now that familia ya Tip Top imekaa sawa.
Mapema sana kulijibu hilo kiukweli, kwa sababu unajua kila mtu saizi yuko kivyake anafanya mambo yake.
Yeah.
Hata Tip Top kama Tip Top pia mimi sijawahi kusikia mawazo ya kuwa kama tunataka turudi pamoja tufanye kitu chochote kile. Sijawahi kusikia. Kwa hiyo kusema neno lolote kuhusu Tip Top na TMK ni ngumu sana, kwa sababu hata TMK wenyewe sasa hivi pia sijui watu wakoje, watu wamekaaje na nini, umeelewa bwana? Yeah. Yeah.
Okay. Sawa. Kassim, hili ni swali fulani hivi la kichokozi, ya.
Okay.
Turudi pale katika ile ndoa ya Dogo Janja na Irene UWOYA.
Oh yeah.
Wewe ulionekana pale mbele na nini na nini na nini, lakini ilikuja mitazamo mingi sana ya watu wengi sana.
Oh yeah.
Na nakuuliza kwa sababu wewe ni familia ya Tip Top.
Okay.
Watu wakawa bado wanaona like ile sio ndoa ya kweli. Kuna movie tu fulani ilitengenezwa na nini, na mpaka leo bado watu hawaamini.
Okay.
Kwako ili kupitia hiyo kwamba hii kitu ni ya kutengeneza na nini, au jinsi ambavyo watu wanaona kwamba hii ndoa sio ya kweli, kuna kitu ni movie fulani limepikwa.
Kaka, mimi unajua niko kwenye ndoa sasa hivi mwaka wa 8 huu.
Yeah, na unafahamu sana haya mambo.
Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye kwanza nafikiri watu wengi wananijua. Mimi ni mtu ambaye kwanza najiheshimu sana. Na nisingependa kuonekana kwenye vitu ambavyo havina mantiki.
Yeah.
Umeelewa? Nilijiridhisha kabisa kwamba hii ni ndoa, ndio maana nikaweza kushiriki. Nisingeweza hata kuweka saini yangu mimi kwenye yes, vyeti vya ndoa na nini.
Vile vyeti vya ndoa niliona unadondoka wino pale.
Lakini nimejiridhisha mimi na Mungu wangu. Hayo mengine mimi labda niwaachie wenyewe wahusika, lakini process kama process za kidini ya ndoa, umeelewa bwana? Mimi binafsi nimeridhika nayo kiukweli.
Yeah. Oh yeah.
Mengine hayo unajua ni nafsi ya mtu, ni wanasema msitu, sio? Huwezi jua. Yeah.
Kizazi sana. Uandishi wako ni moja kati ya uandishi bora sana wa Bongo Flava. Mara nyingi unaimba vitu ambavyo vinatokea katika jamii, na mara nyingi unaimba vitu ambavyo vinakuhusu wewe mwenyewe, au inaweza kuwa ni experience ya watu wako wa karibu and stuff like that.
Yeah. For sure.
Na ni kitu ambacho kinakufanya kutajwa kama moja kati ya watu ambao umebarikiwa sana katika uandishi. Alikuwa ni Rich Mavoko, alikuwa na Q-Boy, I think na Diamond walishawahi kuja kwenye the playlist na kuchagua ngoma yako ya Subira by then.
Oh yeah?
Na sababu kubwa alikuwa anahitaja ni uandishi.
Okay.
Kila mtu akibonyeza, by the way, season ile iliyopita ngoma yako wewe na ya WIZKID ndio zilikuwa ngoma ambazo zimeongoza sana kuchaguliwa.
Ndio.
Ya WIZKID Ojuelegba na Subira.
Ndio. Yeah.
Kutajwa huko na watu kama hao kuna kufanya kuwa mmoja kati ya mwandishi bora sana wa Bongo Flava. Unajisikiaje kuwa crowned na wasanii vijana ambao wapo kwenye game na wengine walikuwepo na wengine mmekuwepo nao wakikutaja kama moja kati ya mwandishi bora kwenye game ya Bongo Flava?
Nasikia faraja sana kiukweli, na nawashukuru. Ni ngumu sana unajua mtu kukuzungumzia kwenye mazuri kama hayo. Lakini wengi wanaoniongelea vizuri ni watu ambao naamini wana mapenzi na mimi, lakini ni watu ambao mimi nina mchango mkubwa sana kwao. Mimi nashiriki kwenye nyimbo za watu wengi sana kuziweka sawa, nyingi mno katika upande wa kuandika, lakini sijawahi kuzungumza hata siku moja, na sijawahi kumtaja mtu, na wala sijahitaji kutajwa, wala sihitaji kutajwa.
Kwenye upande wa kuandika na nini? Wala huhitaji kutajwa. Wewe ni ghost writer.
Wala sihitaji kutajwa. You know, yeah, umeelewa bwana.
Ghost writer ni yule ambaye anakausha.
Lakini nashukuru kwa wasifu mzuri wa namna hii. Nashukuru unanijenga sana.
Yeah.
Yeah.
Umesema uhitaji kutajwa and stuff like that, na pia hata unashiriki katika ngoma nyingi sana za Bongo Flava, huhitaji kuzitaja and stuff like that. Huwa unapokea pesa, unaifanya hiyo kama sehemu nyingine ya biashara na nini, na ndio maana unaamua kukausha, kwa sababu moja pia kati ya sifa nyingine ya ghost writer, anaweza kana anaandika ngoma akishalipwa haongei na wala kwenye credit hatajwi.
Hapana, sipokei pesa. Lakini kuna muda ulifika management yangu iliniambia, bwana sikiliza, kwa nini isiwe rasmi kama biashara?
Yeah.
Ukaiweka rasmi kama biashara. Nikasema wewe ngoja tujaribu, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kweli.
Yeah.
Na mimi nimekuwa ni mtu wa kujitoa sana, umeelewa bwana, kuliko kutamani pesa za watu.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
So tukawa tumeiweka kwenye ofisi kwa mtindo fulani fulani hivi. Na of course tumeanza kupokea watu na nini, baadhi ya artist wanakuja na tunaangalia mtindo wa kuweza kufanya pamoja na kuona tunatengenezaje pesa.
Yeah.
Hatutaki kulipwa kwanza. Hatutaki pesa ya mtu cash.
Yeah.
Umeelewa? Tutakuandikia wimbo. Sisi tutakwenda na wewe studio. Umeelewa bwana? Tutausimamia, tutatengeneza midundo ambayo tunataka uwe uwimbo, uimbe tunavyotaka sisi, kwa sababu tunaamini tunakwenda kukuimbisha kitu kikubwa, umeelewa?
Yeah.
Ukikamilika mbele kuna process nyingine ambazo sasa itakuwa ni makubaliano.
Yeah.
Tuna mikataba of course, ambayo sasa tunakwenda kutengeneza riski pamoja na kuangalia riski ile tunaigawa kwa mtindo gani.
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo ni kitu sawa sana.
Yeah.
Ngoma yako ya Subira na hii mpya umefanya na Abidadi.
Yes.
Na mkifanya na Abidadi huwa inatokea fire sana.
Sana.
Chemistry yenu iko vipi? Mkiwa studio na nini zile mpaka mnakubaliana na kuja na kutoa na vitu vya moto kama hivi.
I say.
Ni vibe gani mnakuwa nalo studio kufanya kazi na Abidadi?
Yeah, yani inatokea tu, lakini mimi najua nachoamini, producer mzuri ni yule ambaye ana usikivu kwa artist. Unajua wewe unajua kupiga, unashika keyboard, unachezea kompyuta na nini, unafanya mambo yako, muziki unatokea, lakini mimi na imani, mimi mwandishi, mimi ndo mwenye muziki. Yaani mimi ndo mwenye muziki. Mimi ndo na feel.
Yeah.
Mimi ndo naona kabisa kwamba hapa sio kweli. Unaelewa? Hiyo ni kitu kigumu sana producer wengi sana kuweza kukusikiliza, kwa sababu anaamini yeye ndo mwenye uwezo wa kutengeneza muziki.
Yeah.
Lakini mwanamuziki ndo mwenye muziki wote. Umeelewa? Kwa hiyo Abidadi ni kati ya producers ambao mimi tukikaa tunafanya kitu kikubwa, kwa sababu pana usikivu kati yetu sisi watu wawili.
Mnaelewana.
Yes.
Kuna this time ulibadilisha ndevu zako ukazipaka rangi hivi kama mzee fulani hivi na nini. Ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa ni kwa ajili tu ya video, ilikuwa ni kwa ajili ya kitu gani na nini, au ilikuwa ni nini?
Sometimes tu artist bwana, uwezo kukaa kwenye position moja wakati wote.
Ukaamua kujiongezea miaka. Ukaamua kuifunua kaenda mbele.
Nijione nikiwa babu nakuwaje?
Uli predict future yako.
Of course, yeah, hakukuwa na la zaidi zaidi tu, mimi tu niliamka nikajisikia tu bana, ngoja hizi ndevu niziweke white. Of course nishawahi kuweka nyekundu. Niliwahi kuweka hina.
Yes, kuna wakati uliweka hiyo.
Yes, kuna wakati niliweka nyekundu.
Uliweka hina ilikuwa.
Yes, hina ikawa nyekundu kabisa na nini.
Yeah.
Na afu mara nyingi ikifikaga mwezi wa Ramadhani huwaga napendaga sana kufanya, maana unajua kwa upande mwingine sisi Waislamu ni sunna, unajua ndevu kidogo kuziweka rangi na nini, umeelewa bwana?
Kizazi sana. Yeah.
Yeah.
Okay, so right about now ngoma gani tena ya pili unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao endelee tuje kumalizia na ngoma zingine faster faster.
Ngoma ya pili ni ya Maua Sama, Katu Katu. Yes.
Kwa nini Maua Sama katukatu?
Maua Sama ni mwanamuziki bora sana kwangu wakati wote. Toka anatoka namsikiliza mpaka leo namuona, na Nimekuwa namwamini. Unajua mimi mtu kumwamini ni ngumu sana.
Kumwamini mtu ni ngumu sana.
Yes, yani kumwamini mtu hasa kwenye uandishi na uimbaji ni ngumu sana, lakini nimetokea kumwamini huyu binti kwa sababu hajawahi kuniangusha. Kila nikimsikiliza namuona ananigusa, kila nikimsikiliza ananigusa. Ana uwezo mkubwa sana sana sana. Napenda kazi zake sana.
Umesha kufikiria kufanya naye kitu?
Maua nimefikiria kufanya naye kitu, na tulikutana siku moja wiki kama mbili nyuma hivi. Niliwahi kumuongelea vizuri sana kama hivi. Kwa alivyoniona alifurahi, akanikumbatia na nini, na nimemwahidi kumwandikia wimbo, nikamwambia una toni nzuri na unaimba kisasa sana. Napenda. Lakini siku moja ukiimba wimbo wa Kiswahili utatoka hapo ulipo, utaenda mbali sana. Yeah.
Kizazi sana.
The Playlist.